Forum ya jana ya uwekezaji ambayo tumeifanya ni forum yenye maslahi mapana kwetu. Nchi yetu tunaagiza bidhaa nyingi sana kuja Tanzania, na Italia ni miongoni mwa nchi ambayo inaleta bidhaa nyingi sana Tanzania. Sasa forum ya jana tumekuja kuhakikishia kuwa badala ya kuwa mnatengeneza huku alafu mnasafirisha, mnapata gharama kubwa, nyie mje mjenge viwanda Tanzania, ili sasa kusiwe na kusafirisha kwenye ugumu, kwenye gharama kubwa, wasafirishe kwa ukaribu. Na tumewapa maeneo ambayo sisi tumekuwa huru kwao waje kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, walete viwanda mbalimbali vinavyochakata mazao mbalimbali kwenye kilimo, lakini pia kwenye mifugo. Na tayari tunayo kampuni moja kutoka hapa inafanya kazi ya uchinjaji wa ng'ombe kule na kuweka vizuri nyama yetu na kuiuza nje. Kwenye uvuvi tunazalisha samaki wengi, tuna maziwa, lakini pia tuna bahari. Zanzibar na Pemba tumezungukwa na bahari, kwa hiyo fursa ya uvuvi ni kubwa. Hata maamuzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kujenga bandari ya uvuvi Kilwa, inahitaji sasa wavuvi wa bahari kuu waje wafanye kazi ya kuvua. Na sisi tuna tuna, samaki anaitwa tuna wa kutosha kuliko mahali pengine popote kwenye ukanda ule wa bahari ya Hindi. Na tumeenda mpaka Mauritius. Tuna wanaotoka pwani ya Mkuranga, Kimbiji, wanaenda mpaka maeneo ya Mafia huko, alafu wanakatiza mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara, wanaingia Msumbiji na wengine kwenda Mauritius. Wote hao wanahitaji kuvunwa na bandari iko Tanzania. Kwa hiyo tumewatoa wito kwa wawekezaji wetu wa Italia kuja kuleta mimeli mikubwa ikae hapo ivue, na bandari iko Kilwa. Hizi zote ni fursa. Kwa hiyo naamini kikao cha jana mmefungua milango hiyo, na wafanyabiashara wetu nadhani jana mmeeleza vizuri sana, na nimepata taarifa kazi kubwa mzuri mmeifanya jana ya kushawishi na kuwaeleza ndugu zetu Wataliano waje Tanzania. Hongera sana, jipigeni makofi. Tunapofanya haya ni muhimu sasa sisi tukawa mstari wa mbele na kutoa mwelekeo wa kufanikiwa kwa jambo hili. Na ujio wa viongozi wa Tanzania Investment Center, kiongozi wa TanTrade, kiongozi wa Zanzibar Investment Program ZIPA, hawa wamekuja kueleza fursa zilizopo na urahisi wa kuwekeza kwenye nchi yetu. Na nyinyi mnajua serikali zote mbili tumefanya mambo makubwa sana kwenye eneo hili. Kwanza tumeondoa urasimu, lakini mbili tumeondoa zile kotozo zenye kero kero kwenye maeneo haya. Tumepunguza sana muda wanataka kuwekeza kujisajili na kupata cheti. Mpango mzuri wa ardhi kwa yule anayetaka ardhi na ushirikiano atakaopata mpaka kwenye mamlaka za serikali za mitaa wilayani, mwekezaji huyo kupata nafasi. Kwa naamini pia wakurugenzi wetu wakuu mmefanya kazi hiyo vizuri, na taarifa nilizo nazo na Mheshimiwa Balozi, mmefanya kazi nzuri, tuwapigie makofi jambo hili.